Jina lake alikuwa Katibu, msichana aliyeishi katika kijiji kidogo cha Mkuranga, kando ya pwani ya Dar es Salaam. Katibu alikuwa mpenzi wa kusafiri na kila mara alipata furaha isiyo na kifani anapokuwa na marafiki zake wakikusanyika pamoja kwa sherehe au matembezi ya pamoja. Huu ulikuwa msimu wa joto kali na kwa mara hii walikusanyika wote kwenda kusafiri kusini hadi katika kijiji kidogo cha Bagamoyo, mahali palipokuwa na nyumba ndogo za asili zenye ukuta wa matofali ya udongo na paa la makuti, karibu na pwani yenye mchanga wa dhahabu na maji ya samawati yanayong'aa kama vile kutoka kwenye matangazo ya utalii. Walipofika, jua lilikuwa kali na anga lilikuwa wazi, hali iliyoleta furaha kubwa kwa kikundi chao kikubwa cha marafiki waliokuwa na kelele na kicheko kila kona. Siku hiyo ilitawaliwa na michezo ya baharini, kuogelea hadi midomo yao kuwa ya bluu kutokana na baridi ya maji na hisia za chumvi iliyoshikamana na ngozi zao, ikiwafanya wahisi kama wapo katika ndoto ya kipekee. Lakini usiku ulipowadia, joto halikupungua hata kidogo. Ilionekana kana kwamba jua lilikuwa limeacha alama yake ya moto isiyoonekana ikizidi kuwaka juu yao. Nyakati za usiku zilikuwa ngumu, hasa katika nyumba ile ndogo na ya kale walioikodisha. Iliyojaa marafiki wengi, nyumba hiyo ilihitaji kila kona na kila mtu alikuwa amejipanga mahali pake. Marafiki walichukua sofa moja ukumbi, wengine walijipanga magodoro sakafuni, na Katibu, kwa bahati ya bahati, alipata chumba kidogo cha pekee. Ingawa kilikuwa kidogo, kilimpa faraja zaidi kuliko kushiriki na mtu ambaye angeweza kuruka kwa sauti au kusifia usiku kucha. Kuna kivinyo kimoja tu cha umeme, na kivinyo hicho kilikuwa chanzo cha vita kubwa. Lakini Katibu hakushiriki katika vita hiyo, badala yake alichagua kwenda kwa bafu ili kujirefresha kabla ya kulala, akijua kuwa kulala katika joto kali hili la usiku kutakuwa vigumu sana. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu hali ya hewa ya nyumba hiyo haikufanya kazi, haliwezi kulinganisha na hali ya hewa ya mji wa Dar es Salaam wakati wa msimu wa mvua. Kivuli kidogo cha upepo kilipita kupitia dirisha lililokuwa wazi, lakini pamoja na upepo huo walikuja pia mbu, hivyo Katibu alifunga dirisha hilo. Alipolala alijifunika kwa shuka nyepesi tu, lakini bado alihisi jasho likimwagika mgongoni mwake huku akijaribu kupata nafasi nzuri ya kulala. Alizunguka kitandani kwa muda mrefu lakini usingizi haukuja. Alipata usingizi wa macho wazi, akishindwa kulala kwa sababu ya joto kali na mawazo yaliyokuwa yakicheza kichwani mwake. Alipokamata simu yake iliyokuwa mezani, alianza kupiga picha za mitandao ya kijamii bila kuangalia kabisa yaliyomo, akijaribu kuondoa uchovu wa usingizi. Mara moja alisikia hatua za mguu zikienda polepole zikienea sauti katika nyumba ile ndogo. Hatua hizo zilikuwa nyepesi lakini za kutosha kuvutia umakini wake. Alitazama kupitia mlango ulioachwa kidogo wazi na kuona mwili mrefu, mwembamba ukitembea kando ya ukuta wa korido. Mwanga hafifu kutoka nje ulimulika uso wake kwa sekunde chache na alitambua mara moja kuwa ni Victor, mpenzi wa zamani wa kikundi chao na mtu aliyekuwa na tabasamu la kuvutia kila mara. Victor alisimama akigundua Katibu bado amezuiwa na usingizi, akainama kidogo kuangalia ndani ya chumba chake. Kwa sauti ya chini kabisa, akiwa na sauti yenye uvumilivu, aliuliza ikiwa Katibu hakuwa amelala pia. Katibu akajibu kwa sauti ile ile yenye utulivu, akisema kweli kabisa, kulala katika joto hili la joto ni kama kujaribu kulala ndani ya oveni. Victor alicheka kwa unyenyekevu. Naona kama kuna mtu aliyekuja na kinyago kikubwa cha kulia, akasema, akimaanisha mtu aliyekuwa akilia kwa sauti kutoka kwenye sofa. Katibu alitabasamu na kuangalia juu juu kwa kicheko. Unajua, labda hata majirani wamekusikia, akajibu kwa mdundo wa kicheko. Victor alishtuka kidogo akifikiria jambo fulani, kisha akatambua mahali palipokuwa huru karibu na Katibu na kuomba ruhusa kujiunga naye ili wasiibuke wengine. Alijaribu kuwa mwangalifu kwa sababu walikuwa katika nyumba ndogo na wangeweza kuamsha wengine kwa urahisi. Katibu alikaa kitandani akijisukuma mgongoni mwake ukutani, akishika shuka vyema. Alikubali kwa ishara ya kichwa. Karibu tu, akasema, hapa kuna utulivu zaidi. Victor alifuata akifunga mlango polepole ili kuficha kelele kutoka kwenye ukumbi.
Aliwaangalia kwa makini akiwa amevaa suruali fupi ya kijivu na hakukuwa na fulana mbele. Uchi wa kifua chake ulionekana na misuli yake iliyoshikika vizuri. Maji ya bafu bado yalikuwa yakimuinua nywele na sura yake ilikuwa na umbo la mvua baada ya mvua iliyopigwa na joto la siku nzima. Katibu alitazama kwa upole akijisikia moyo wake ukichoma kwa hisia za kushangaza. Victor aliketi pembeni kwake akijisukuma mgongoni kwa ukuta na kati yao kulikuwa na nafasi ndogo tu. Ilikuwa kama walikuwa peke yao katika dunia hii ndogo yenye joto kali, na mvua ya joto ilikuwa ikifanya kazi kama jua la moto linalowaka katikati ya jiji la pwani. Victor alitabasamu, akibadilisha mazungumzo kuwa ya kawaida, akimuuliza Katibu anafanya nini wakati wa usiku bila usingizi. Mimi ninasoma vitu vya kupendeza kwenye simu yangu au kuota ndoto za kutembelea maeneo mapya, Katibu alijibu akitabasamu kidogo. Victor alikumbuka ndoto zake binafsi, akisema angependa kuwa na nyumba kidogo milimani, kavu na tulivu, na kahawa moto karibu na maporomoko ya maji. Katibu alitabasamu na kusema hiyo ni ndoto nzuri, lakini hapa ni furaha ya kelele na wapenzi wa joto. Victor alicheka kwa sauti akisema hakuna kama kampuni nzuri hata kwenye kelele. Wakati huo, mawimbi ya bahari yalitulia kwa mbali na angani kulikuwa na mng'ao wa mwezi uliofunika mawingu madogo. Muda ulizidi kupita na mvuto kati yao uliongezeka kama joto la usiku lililokuwa likiwazunguka. Mikono yao ilikaribia kugusana na Victor alijaribu kuanza mazungumzo ya siri, lakini alijihisi kuchelewa na kujisikia aibu. Katibu alibeba msukumo wa hisia hizo na kwa upole alimweleza kuwa alihisi kitu kingine, kitu kizuri zaidi kuliko marafiki wa kawaida. Victor alitabasamu kwa upole akisema ndoto zake za kweli ni kuwa karibu na Katibu. Wakati huo, katikati ya usiku wa joto, walijikumbatia kwa utulivu, wakifurahia hisia za upendo na marafiki, huku mawimbi ya bahari yakileta muziki wa asili. Hali hiyo ilijumuisha furaha na ndoto za usiku mzuri katika kijiji kidogo cha pwani ya Bagamoyo, ambapo hadithi yao mpya ilianza kuandikwa chini ya anga la jua kali na usiku wenye mvuto wa asili. Lakini kama kila hadithi nzuri, pia kulikuwa na kitu kisichoeleweka kilichojaa usiku huo, kitu kilichoanza katika giza la korido na kilichoendelea katika sauti za mawimbi, kitu kilichobakia kama siri isiyojulikana, ikilia kwa utulivu katika pembe za nyumba ile ndogo ya pwani. Jua liliposhuka polepole baharini, rangi za machungwa na zambarau zikiviringisha anga la Bagamoyo, uwanja wa mji mdogo ulijaa kelele za watoto wakicheza na wakazi wakijiandaa kwa usiku. Katibu na Victor walikuwa wametembea polepole kando ya fukwe, mikono yao karibu kugusana, lakini wakijizuia kwa hofu ya kuonyesha hisia zao hadharani. Katibu alikuwa amevaa biki nyeupe yenye mkutano wa kitambaa laini iliyomfanya aonekane mrembo wa kuvutia bila ya kudhihirisha kila kitu. Suruali fupi za denim zilimfanya aonekane mrembo na mkao wake ulionyesha msisimko wa mwanamke wa umri wake, huku kofia ya straw na miwani ya jua vikikamilisha sura yake ya msichana wa pwani aliyejaa siri na mvuto wa asili. Victor kwa upande wake alikuwa na suruali za kuogelea za bluu za bahari na fulana nyeupe kwa mkono mrefu iliyokuwa imevutwa hadi kitani, ikionyesha misuli yake yenye nguvu na ngozi ya rangi ya dhahabu ya jua. Walipokuwa wakielekea kwenye mkahawa mdogo wa pwani, wakiwa na kasha dogo la cherries na kikombe kikubwa cha kachumbari baridi, sauti za umati zilikuwa zikitikisa hewa, huku marafiki zao wakicheka na kuzungumza kwa sauti kubwa. Lakini Katibu na Victor walihisi kama walikuwa katika dunia yao tofauti, mbali na kelele za wengine. Victor alitabasamu na kusema, hii ni siku ya kipekee, Katibu. Nafasi hii ya kuwa pamoja, mbali na kelele na machungu ya maisha ni zawadi. Katibu alitabasamu, moyo wake ukipiga kwa kasi, akijua kuwa hakuna mtu mwingine kwa wakati huu isipokuwa yeye na Victor pekee. Wakati waliporudi katika nyumba yao ndogo, walikutana na marafiki wao waliokuwa wakijiandaa kwa jioni ya moto wa kuchoma nyama. Loleka, mmoja wa marafiki wa karibu wa Victor, alikuwa akitabasamu na kuimba nyimbo za jadi za pwani huku akipiga gitaa lake la mkoa. Katibu alijisikia msisimko wakati alipojipanga kuvaa gauni lake la bluu la hariri lililogusa ngozi yake kwa upole na kuonyesha miondoko ya mwili wake kwa unyenyekevu wa kuvutia.
Vidole vyake vilikuwa vimepambwa na pete ndogo za dhahabu na vibandiko vya samawati vilimpa mvuto wa kipekee, huku nywele zake zilizokuwa zimefanywa kwa wavi zimelala vizuri shingoni mwake. Victor alikuja karibu, akiwa amevaa shati lake la buluu la bahari lililokuwa limefungwa kifupi na suruali zake za kijivu, akimwangalia kwa tabasamu la kuvutia. Alimpa glasi ya mvinyo mwekundu na mikono yao iligusana kwa sekunde chache, ikisababisha cheche za hisia kuchomoza kati yao. "Nadhani umependeza sana usiku huu," Victor alisema kwa sauti ya chini, macho yake yakimwangalia Katibu kwa unyenyekevu wa ajabu. Katibu alicheka kwa aibu kidogo, akijaribu kuficha rangi nyekundu ya midomo yake na shavu lake lililokuwa limeinuliwa kidogo kwa msisimko. "Na wewe pia, Victor. Hali ya hewa ya joto na mvinyo huu mwekundu ni mchanganyiko mzuri wa usiku," alisema kwa upole. Baada ya chakula, walihama taratibu kuelekea bustanini nyuma ya nyumba, ambako alizidi kuwa giza na utulivu wa usiku ulikuwa mkali zaidi. Miti ya maembe na mapapai yaliwasili kwa ukimya, na mwanga wa mwezi ulionyesha kivuli cha miili yao walipoketi chini ya mti mkubwa wa mwarobaini. Victor alimvuta Katibu karibu zaidi, mikono yake ikimkumbatia kwa upole na kuleta hisia ya kutuliza na usalama. Hali ya usiku ilikuwa kama nguo laini inayowafunika, na sauti za vipepeo na mbu walizinzia za karibu zilisikika kwa mbali. "Katibu, kuna kitu ambacho nataka kukuambia, lakini sijui kama ninaweza," Victor alisema kwa sauti ya chini, macho yake yakimwangalia kwa unyenyekevu kama mwana mchungaji akimwangalia kondoo wake. Katibu alitabasamu, akijua kuwa jambo hilo lilikuwa la maana zaidi kuliko mazungumzo ya kawaida. "Jaribu tu," alisema kwa hisia za tumaini. Victor alinuka polepole na kwa kumshika mkono alimvuta katikati ya bustani, karibu na mto mdogo uliokuwa ukiteleza taratibu chini. "Nataka niseme kuwa tangu siku tuliyokutana, moyo wangu haujawahi kupumzika," Victor alisema, macho yake yakimwangalia Katibu moja kwa moja. "Na usiku huu, nataka tukubaliane kuwa hatutakubali hisia hizi zifunge ndoto zetu. Nataka tufanye ndoto hizi kuwa kweli." Katibu alihisi moyo wake ukirukaruka kwa nguvu na macho yake yakaangaza chini ya mwanga wa mwezi. "Victor, mimi pia nahisi hivyo. Hali hii si ndoto, ni ukweli wa maisha yangu," alisema kwa sauti ya chini, kwa unyenyekevu wa msichana aliyejua thamani ya hisia zake. Walipokaribia kurudi nyumba, walikutana na Loleka aliyekuwa akicheka na marafiki wengine. "Mambo yamekuwa mazuri, na vipi, mpenzi wa pwani?" Loleka alijaribu kuingilia, lakini walipiga kicheko pamoja, wakijua kuwa usiku huu ulikuwa wa siri yao waliojificha. Usiku ulizidi kuwa na mvuto, lakini katikati ya furaha na michezo, Katibu alihisi kama kulikuwa na kitu kinachowakumba. Siri iliyokuwa ikikua polepole kama kivuli cha giza linaloingia ndani ya nyumba yao ndogo. Alijua kuwa hadithi yao haikuwa tu ya upendo wa msimu huu, bali ilikuwa mwanzo wa kitu kikubwa zaidi, kitu ambacho kingebeba siri na changamoto zisizotarajiwa. Na alipokuwa akilala, macho yake yalifunguka mara kwa mara, akihisi kuwa giza la usiku halikuwa la kawaida, na sauti za mbu na mawimbi za bahari ziliambatana na wimbo wa siri ambayo haikuweza kusemwa kwa maneno. Na hivyo, kati ya wimbi la bahari na joto la usiku, kwa nyumba ndogo ya Bagamoyo, hadithi yao ilianza kujaa mwelekeo mpya. Usiku ule ukawa mwanzo wa safari isiyoisha ambayo haikuwa rahisi ila yenye mvuto usioisha. Mchana ulipokuwa umepita na jua likizungushia mji mdogo wa Bagamoyo kwa moto wake mkali, Katibu alijisikia kama roho yake ilipata pumziko la muda mfupi. Hali ya hewa ilikuwa nzito na mtaa ulikuwa umejaa watu wanaotembea huku na huko wakijaribu kukwepa joto kali. Alikuwa amevaa suruali fupi za denim zilizoangazia ngozi yake iliyochomwa na jua na blausi nyepesi nyeupe yenye mikono mifupi iliyokuwa ikimfanya aonekane mtanashati na mrembo wa kawaida wa pwani. Miguu yake ilikuwa imevalia viatu vya michezo vya rangi ya buluu na mikono yake ilikuwa imepambwa na bangili za dhahabu zilizong'aa chini ya jua. Victor, aliyekuwa amevaa suruali za kuogelea za kijivu na fulana ya buluu iliyokuwa imefungwa kidogo, alitembea kando naye kwa mtindo wa mwanamume mwenye msimamo. Nywele zake zilikuwa zimepangwa kwa mtindo wa kawaida na macho yake yalionyesha mchanganyiko wa furaha na shauku. Alikuwa na tabasamu la upole lakini lililojaa maana kubwa, kama mtu anayejua siri za maisha ambazo wengine hawajui. Wakiwa wamebeba begi la mikono lililojaa vifaa vya pwani, walipita kando ya maduka madogo ya mikono ya sanaa, ambapo wapenzi waliuza vito vya asili na vinywaji baridi. Katibu alikumbuka jinsi walivyokuwa wakicheka usiku uliopita, wakiwa wameshikamana kwa mikono chini ya mwanga wa mwezi, na jinsi hisia hizo zilivyokuwa za kipekee, tofauti na kila kitu ambacho alikuwa amekutana nacho hapo awali. Victor, unafikiri tutapambana na changamoto gani baada ya kurudi mjini? Katibu aliuliza, sauti yake ikiwa nyororo lakini yenye shaka kidogo. Nashindwa kufikiria kama hisia hizi zitadumu au zitapotea kama wimbi la bahari linaporudi kwenye pwani. Victor alitabasamu kwa upole, akimwangalia kwa macho yenye mwanga wa matumaini. Katibu, maisha ni kama safari ya baharini. Wakati mwingine mawimbi huwa makubwa, lakini sisi tunapambana na mawimbi hayo kwa pamoja. Hii si tu hadithi ya msimu, ni mwanzo wa kitu kikubwa. Nitakuwa hapa, sio tu usiku huu bali kila wakati, alisema kwa sauti yenye nguvu lakini yenye upole. Kwa wakati huo, Katibu alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu na hakuwa na mashaka tena. Alijua kuwa Victor alikuwa mtu wa maana na kwamba pamoja wangeweza kushinda vizingiti vyote vilivyo mbele yao. Walipokuwa wakielekea kwenye nyumba yao ndogo, walikumbana na marafiki zao waliokuwa wakijiandaa kwa sherehe ya jioni. Loleka, aliyevaa shati la rangi ya waridi na suruali fupi za kaki, alikumbatia Katibu kwa kicheko kikubwa. Ni aje, mrembo wa pwani? Usisahau kucheza na sisi usiku huu, Katibu alicheka akisema, nitaonyesha nguvu zangu, lakini siwezi kuahidi kuwa nitashinda. Victor alicheka pia akisema, usijali, nitakuwa upande wako. Usiku ulipofika, nyumba ndogo ya Bagamoyo ilijaa sauti za kicheko, mvinyo na muziki wa gitaa. Katibu alivaa gauni lake la kijani kibichi lililokuwa lenye mikono mifupi na safu za upinde wa mvua kwenye pua yake. Nywele zake zilikuwa zimepambwa kwa miale ya machozi ya bahari na ngozi yake ilionekana kung'aa chini ya taa za jua. Victor alikuja karibu naye akiwa amevaa shati lake la zambarau na suruali za buluu za bahari, akimwangalia kwa jicho la upendo uliojaa moto. Aliinua glasi ya mvinyo na kusema, kwa usiku wa furaha na kwa mwanzo mpya. Katibu alijibu kwa tabasamu, kwa usiku wa ndoto na matumaini. Wakiwa wameketi chini ya mti mkubwa wa mwarobaini, walihisi kama wakati ulikuwa umeacha kusonga mbele na walikuwa tu wawili, wakijifunza maana ya upendo na uaminifu. Lakini katika giza lililozunguka, sauti za mbali za mawimbi na vipepeo zilikuwa zikifurahia siri yao, huku jua la usiku likiwaka moto wa siri ambayo bado ilikuwa haijafichuka. Katibu alijua kuwa safari yao ilikuwa imeanza tu, na kwamba changamoto kubwa zaidi zilikuwa mbele yao. Lakini kwa mara ya kwanza alihisi kuwa ulikuwa ni usiku wa matumaini, na kila pumzi walizopumua ilikuwa ni ahadi ya maisha mapya, ya upendo usio na mipaka, na ya siri ambazo bado zilikuwa zinasubiri kugunduliwa katika giza la usiku wa Bagamoyo. Jua lilipokuwa likizama polepole nyuma ya milima ya Kigamboni na mwanga wa machweo ukitawanya rangi za dhahabu na waridi juu ya anga, Katibu alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi isiyowezekana. Alikuwa ametulia chini ya mti mkubwa wa mwarobaini, akikumbatia glasi ya chai baridi iliyokuwa ikimnyesha baridi kidogo, huku jua la mwisho likimteleza taratibu uso wa maji ya bahari yaliyo mbele yao. Victor alikuwa ameketi karibu naye, macho yake yakiwa na miale ya moto wa siri, na tabasamu lake lenye uvumilivu likimpa hisia za usalama na faraja. Katibu alikuwa amevaa gauni la kisasa la kitambaa laini la buluu, lililomfanya aonekane mrembo kwa heshima na mvuto wa asili. Gauni lilikuwa na mikono mifupi na sehemu za bega zilikuwa wazi kidogo, zikimpa mvuto wa utulivu na hafifu wa kimapenzi. Miguu yake ilikuwa imevaliwa viatu vya ngozi laini vya rangi ya kahawia na nywele zake zilizokuwa zimefungwa kwa wavi zilikuwa zikipulizwa polepole na upepo wa bahari. Victor, kwa upande wake, alikuwa amevaa suruali nyepesi za rangi ya kijivu na shati la buluu lililokuwa limefungwa kidogo, akionyesha misuli yake iliyopambwa na jasho la mchana mzito. Alitabasamu kwa upole na macho yake yalimwangalia Katibu kwa mwelekeo wa upendo uliojaa ahadi. Katibu, Victor alianza kwa sauti ya chini, usiku huu nimejifunza kitu muhimu. Upendo sio tu hisia ya moyo, ni ahadi ya maisha, ni safari ya pamoja ambayo tunapaswa kuikumbatia bila hofu. Katibu alitabasamu, akijua kuwa maneno hayo yalikuwa ya kweli kabisa.
Alihisi kama moyo wake ulikuwa umejaa nguvu mpya na kwamba pamoja na Victor angeweza kupambana na mawimbi yote ya maisha. Wakiwa wameketi chini ya mti huo, walihisi kama walikuwa peke yao katika dunia nzima, mbali na kelele za marafiki yao waliokuwa wakicheza na kuimba karibu na moto wa kuchoma nyama. Hali ya usiku ilikuwa ya ajabu na kila pumzi walionyonya ilikuwa kama ahadi ya furaha na matumaini. Lakini ghafla, sauti ya simu ya mkononi mwa Katibu ikavunja utulivu huo. Alipotazama skrini, aligundua kuwa ilikuwa ujumbe wa siri kutoka kwa mtu asiyejulikana, ukisema, usijisikie salama, kuna mambo ambayo hayajafichuliwa bado. Jambo kubwa linalokuja litabadilisha kila kitu. Moyo wa Katibu ukapiga kwa nguvu zaidi na macho yake yakageuka kwa haraka kuelekea Victor, ambaye alimwangalia kwa mshangao na wasiwasi. Hali iliyokuwa imejaa upendo na matumaini sasa ilizidi kuwa na mvutano wa siri na hatari isiyojulikana. Usiku wa Bagamoyo, uliojaa mawimbi ya bahari, kelele za vipepeo na sauti za marafiki, ulianza kuonyesha sura nyingine, ile ya siri iliyojificha, ile ya hatari inayokuja na ile ya maamuzi magumu yanayostahili kuchukuliwa. Na katika giza hilo, Katibu na Victor walijua kuwa safari yao haikuwa tu ya upendo, bali pia ya kusimama imara dhidi ya giza lililokuja, giza ambalo linaweza kuangamiza kila kitu walichokijua na kuwapoteza milele. Jua lilikuwa limezama kabisa nyuma ya milima ya Kigamboni na giza la usiku lilianza kuzama polepole katika kijiji cha Bagamoyo. Hewa ilikuwa nzito, ikiwa na harufu ya chumvi ya bahari na maua ya mwarobaini yaliyokuwa yakinuka katikati ya bustani nyuma ya nyumba ndogo ya udongo. Katibu na Victor walikuwa wamekaa karibu chini ya mti mkubwa wa mwarobaini, kando ya meza ndogo iliyokuwa imewekwa na glasi za mvinyo mwekundu na sahani za matunda safi. Mwanga wa taa za jua la mvua uliwaangaza kwa upole, ukitoa hisia ya joto na utulivu. Katibu alikuwa amevaa gauni lake la buluu lenye mikono mifupi na sehemu ya mabega wazi, likimfanya aonekane mrembo na mvuto wa kimapenzi, lakini kwa heshima. Miguu yake ilikuwa imevaliwa viatu vya ngozi vya rangi ya kahawia na nywele zake zilikunwa kidogo na upepo wa bahari ulipovuma polepole. Victor alikuwa amevaa suruali za rangi ya kijivu na shati la buluu lililokuwa limefungwa kidogo, akionyesha misuli yake iliyokuwa imefunikwa na jasho la mchana. Wakiwa wameshikamana mikono, walihisi kama dunia yote ilikuwa imejaa upendo na matumaini, lakini sauti ya simu ya Katibu ikavunja utulivu huo. Alipotazama, aligundua ujumbe wa siri kutoka kwa mtu asiyejulikana: usijisikie salama. Kuna mambo ambayo hayajafichuliwa bado. Jambo kubwa linalokuja litabadilisha kila kitu. Moyo wa Katibu ukapiga kwa kasi, macho yake yakageuka kwa haraka kuelekea Victor, aliyekuwa ameangalia kwa mshangao na wasiwasi. Hisia za usiku wa furaha na upendo ziliambatana na hofu na taharuki mpya. Wote walijua kuwa safari yao ilikuwa na changamoto mpya za giza zaidi kuliko walivyotarajia. Katika giza la usiku wa Bagamoyo, huku mawimbi ya bahari yakipiga kwa nguvu pwani, Katibu na Victor walikumbana na siri ambayo ingehitaji ujasiri, urafiki wa dhati na upendo thabiti ili kuikabili. Safari yao ilikuwa imeanza tu na hatari iliyo mbele ilikuwa kubwa kuliko walivyoweza kufikiria, na hivyo macho yao yalipokutana tena, walijua kuwa pamoja wangeweza kuangalia giza lolote, lakini pia walihitaji kuwa tayari kwa kila jambo litakalokuja. Usiku huo walikaa wakiwa wamefungwa na hisia, siri na ahadi ya kuishi maisha ya kweli bila kujali changamoto zinazowasubiri mbele yao.